Tunamshukuru Lóba kwa siku hii ya leo. Tunasema asante, tumejaa shukrani kwa ajili ya kibali cha kupata tena kushuhudia kama familia nyumba nzima. Ni tunakwenda kutoa shuhuda zetu fupi tu, kila mmoja kwa wakati wake. Ni kuhusiana na kuijua kweli hii ya Lóba, ambapo yapata mwaka 2020 tulipokuwa katika hizi dini tulikuwa tukizienda sana kwa uaminifu wote, na tukawa tunakwenda tunakwenda bila kuacha. Lakini yapata kwamba mwaka huu 2020 ilikuwa ni mwaka ambao Lóba kupitia neno lake limedhihirika kwetu kujua hii kweli. Maana ni watu ambao ni watafutaji wa kujua kweli, ni watu ambao tunatafuta sana kujua mafundisho mbalimbali. Lakini siku hiyo ilikuwa ni siku kweli imepangiliwa, kwa sababu ilikuwa ni asubuhi tulipokuwa tunarudi kutoka nyumbani, tulikaa kama familia, mimi nikawa chumbani na tafakari, nasema olo, hivi inakuwaje kwamba tuna bidii sana ya kwenda huko, lakini kwa nini tunaona kuna kitu fulani ambapo kimepunguka, kuna kitu fulani ambapo bado hakijakamilika. Kwa hivyo katika kujiuliza maswali huko, kwa neema yake, jioni, ilikuwa ni muda wa usiku, nimekwenda kitandani na watoto wangu tumetaka kulala, lakini kama kawaida tuna kawaida ya kufungua simu kuangalia neno lolote ndio tulale. Kwa hiyo wakati huo tulifungua YouTube tukakutana na channel ya Imani Mshimbwa katika YouTube. Somo linaitwa Mwana wa Mungu Hatendi Dhambi. Tulivyoliona lile tukasema hapa ndio usahihi wenyewe ulipo, huu ndio ukweli halisi. Maana yapataje kuona jinsi gani hizi dini zina matukio mbalimbali ambayo ni ya kuhuzunisha, yanasikitisha. Waumini wenyewe kwa wenyewe wana makundi ndani ya hizo wanazoziita ni kanisa, usengenyaji, wivu, chuki. Lakini nikagundua hii nilivyoiona ile somo kweli kweli lilikuwa limenifungua akili, ufahamu wote kwamba ni kweli ni mambo ambayo nilikuwa nikijiuliza sana maswali ya kwa nini mambo yanakuwa namna hii ikiwa katika tuko kwenye madhehebu haya au hizi dini kama ni za kiroho, kwa nini mambo haya yanatokea kila wakati, na sasa hivi yameshakuwa kama yamezoeleka. Kwa hiyo kwa madhihirisho ya kweli ya Lóba, hakika tukawa tumeanza mwanzo wa safari yetu ya kuijua hii kweli, maana tulitamani kuendelea kufahamu haya mafundisho yanatoka wapi, ni saa ngapi au ni muda gani, lakini tukaja kugundua lile somo lilikuwa lina mwendelezo wake tena. Baada ya hapo tukayaona tena mengine zaidi jinsi muda unavyokwenda, na akawa yamepangana. Kwa hiyo nilipokuwa tu nimesubscribe yakaja sasa kwa mpangilio mzuri. Kwa hiyo tukawa tunafuata kwa mpangilio vizuri na tunasikiliza, tuna tabia ya kuandika, kwa hiyo tunaandika, tunasikiliza, tunaandika. Hakika ilikuwa ni maisha yaligeuka ghafla, yalibadilika kabisa. Mpaka mama akawa ananiuliza siku hiyo usiku niko huko, anasema hujalala mpaka sasa hivi? Naambia sijalala mama, nina mambo ambayo nimeyaona ni makubwa mno ambayo sijawahi kuyaona. Maana nilikuwa nikihangaika katika hizi dini mbalimbali, channels mbalimbali, hadi kwenye masomo ya wazungu unakuta ninahangaikia ili tu kupata kujua kweli. Ila huko kote bahati mbaya haikuweza kunitoa katika hivi vifungo ambavyo nilikuwa nimefungwa.
Nilikuwa ninaota ndoto mbaya chafu, lakini baada ya kujua hii kweli ya Lóba, mambo yote yaliisha. Mambo yote machafu yalianza kuisha taratibu taratibu, mpaka sasa ninavyosema ninalala usingizi kama wa mtoto mdogo. Na ndipo nilipojua kwamba kweli neno linaosha, kweli neno linasafisha, na ndilo linalobatiza, na si kwamba eti kama siku hizi tulivyokuwa tukijua kwenye hizo dini wanabatiza kwa maji mpaka leo hii. Ni kitu ambacho tulikuwa tunaenda kinyume kabisa. Ni vitu ambavyo dini inafanya, ni vitu ambavyo viko nyuma, yani kinyume na amri zake Baba aliye wa kweli. Kwa hivyo haya mafundisho kwa ujumla yalinibadilisha, yalinitoa sehemu mbali kabisa huko shimoni na kuniweka huku ambapo utukufu wake upo. Ndivyo hivyo hata na kwa watoto walikuwa wakifuata, walikuwa wakienenda namna hiyo, walipenda wenyewe tu, yani hawakulazimishwa na mtu, ni kwa wao wenyewe. Na wakasema siku hiyo watoe kumwimbia Lóba wimbo, nikawaambia sawa, nikawarekodi nikatuma kama mlivyoona. Lakini ilikuwa ni shauku lao kwao kubwa sana kufanya hii kitu tokea zamani. Ni vile kwa sababu wamekuwa katika shule, wengine huyu yuko boarding, ila sasa yupo likizo, na ndio ameona nafasi hii tutumie kwa ajili ya kupenda kutoa shuhuda zetu fupi tu kwa ajili ya maisha haya ya kweli ya Lóba. Ni njia, kweli na uzima. Hata hivyo, nisipoteze muda, namkaribisha mama kwamba na yeye aendelee kushukuru, kushuhudia yale ambayo Lóba alimfanyia kupitia neno lake.
Asante. Na mimi napenda kumshukuru Lóba kwa kuniwezesha siku ya leo. Niko hapa nikitoa shuhuda yangu, kwa sababu mimi nilikuwa kweli naenda kanisani, mwanangu akawa haendi kanisani, ananiambia mama, hii kanisa utaenda, utaacha lini kwenda? Nikamwambia mimi niko hapa ni tangu mdogo nimezaliwa naenda kanisani, sasa niko umri huu niache kwenda kanisani? Yeye akaniambia haya. Basi mimi nikawa naenda, lakini nikawa nasikiliza neno, nikasema ngoja nisikilize neno, nikasikiliza, nikamsikiliza mafundisho, nikasikiliza baadaye kweli niliona kweli ya Lóba na mambo tunayofundishwa kanisani na hapa ninavyosikiliza mahubiri ya hapa ni tofauti.
Ni tofauti.
Basi na mimi nikaacha kwenda kabisa, nikawa nasikiliza neno hapa, mafundisho, nafanya sala, tunamaliza, tunafanya sala. Nikazoea mpaka nasikiliza hata kitandani nasikiliza mahubiri mpaka nalala. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa kuniokoa. Namshukuru Mungu sana.
Alikuwa halali.
Asante, sina la zaidi.
Sandra Stefan.
Mimi nilivyojua this kweli ilikuwa ni mama alivyojua the kweli, alikuwa anatuonyesha sisi, mimi na wadogo zangu tulikuwa tunaangalia, then tulikuwa tunafuatilia, alafu tunaenda kuambia hadi shuleni. Wengine walikuwa wanaelewa na wengine walikuwa hawaelewi, wengine watakutusi. Alafu ndio hivyo tulivyoendelea kujua kweli, tulikuwa tunaeneza kwa wanafunzi na wengine.
Charlene.
Namshukuru Lóba Tete kwa huu muda wa siku ya leo, wamenipa kibali nishuhudie kidogo kuhusu nilivyojua hii ukweli na nilivyoielewa Nilivyoelewa vizuri. Ilikuwa majira ya asubuhi, tulikuwa tunajiandaa, mimi, mama, wadogo zangu na bibi. Tulivyoenda kanisani, tukarudi nyumbani na kutafakari kama tumeelewa kitu chochote. Tulivyokuwa tunatafakari, tukajikuta kwamba hatujaelewa kitu chochote, na ilikuwa na tulienda chumbani na kwenda kwenye channel ya YouTube. Tuliona kwenye channel ya YouTube tuliona mafundisho ambayo ilikuwa inatoka kwa Imani Mshimbwa, na somo au mafundisho yalikuwa yanaelezea mwana wa Mungu hatendi dhambi. Na tuliangalia mpaka mwisho na part 2 yake, na pia tulienda kwenye videos zingine za Imani Mshimbwa, videos zingine za Imani Mshimbwa, na tulivyoelewa kwa kina, nilienda shuleni kwetu na kusimulia hii historia ya kujua hii kweli ya Lóba. Wengine walikuwa wanauliza maswali mengi ili waelewe kiundani, na wengine waliendelea kutusi na kuongelea maneno mabaya kuhusu hii kweli ya Lóba. Asante, asante. Utukufu wa Lóba.
Pia tumemsahau Sasha, yeye alivyokuwa akiendelea kusikiliza hii kweli ambayo tulikuwa tukiishuhudia kila wakati mpaka leo, akawa ameshika lile neno Lóba. Kwa hiyo alipokuwa akimsikiliza bibi yake, labda anasema neno Mungu ilikuwa ni hatari. Anasema bibi, sio Mungu, ni Lóba. Mpaka nikawa nasema aisee, kwa kweli hata mtoto mdogo mwenyewe anashuhudia hili, ila yote ni kwa utukufu wake, si tu jambo ambalo ni kila mtu anaweza akaelewa. Najua ni neema yake. Kwa hivyo tulivyokuwa tukiendelea, tuliangalia milango hii, Yohana 16 mstari wa 7 hadi 15. Kila mara nikiwa ninaangalia lile pale kwamba jinsi gani huyu msaidizi mwingine atakuja kwetu kwa ajili ya kutufunulia yale yote yaliyofichika na kutupatia ule ukweli wote. Nikawa nasema hakika ndiyo hivi, kwa sababu wengine ukiwashuhudia wanakuambia hiyo msaidizi mwingine huyo ni Roho Mtakatifu ambaye Kristo alivyoondoka alituachia sisi. Nikawa nawaambia hapana, si hivyo. Roho Mtakatifu alikuwepo tangia awali, tangia zamani, ndipo yeye aliyeumba vinavyoonekana na hata visivyoonekana. Kwa hivyo huwezi kusema ametuachia Roho Mtakatifu as if kama alikuwa hayupo. Yupo daima, yupo nasi. Ni anaingia pale ambapo penye ukweli, anaingia pale ambapo ni kama hivi tumejua kweli yake. Kwa hiyo namna tunavyoendelea na mpaka tutakapofika, tunaamini kabisa tunapata Roho Mtakatifu, maana ndio ubatizo ulio wa mwisho. Tunabatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa hivyo mzaliwa wa pili, tunashukuru kwa ujio huu kupitia neno lake. Lóba Tete ameamua kwamba iwe nyakati hizi, na ni kwa sababu hata kwenye maandiko iliandikwa Kumbukumbu la Torati mlango wa 23 mstari wa kwanza ilisema kwamba mwanaharamu haruhusiwi kukusanyika katika kusanyiko la wana wa Mungu hata kizazi cha 10 kipite. Na hakika kizazi hicho cha 10 kimeshapita Na ndio maana hata hii mambo yanaendelea kuwa namna hii. Maana watajiuliza kwa nini sasa hivi mnasema huyo mzaliwa wa pili aje muda huu? Nikamwambia ni kama vile ilivyotabiriwa kwa Kristo, kwani walijua muda ule angekuja, kwa sababu hata ule muda aliokuwa amekuja wengi wakawa wanajiuliza ndio huyu au tumtarajie mwingine. Lakini ndio hivyo namna ilivyokuwa, kwamba ilikuwa wakati huo na alikuja, na wanaposema kwenye maandiko yao kwamba alikuja kwa walio wake na walio wake wapo sio wote kwamba hawakumpokea. Hapana, walio wengi walimpokea na walifanyika kuwa wana wa Mungu. Hakika huu ni ushuhuda mchache kwetu sisi. Tukimalizia na wimbo baadaye, tumshukuru Lóba kwa ajili ya huu upendo mkuu sana ambao ametufanyia hii familia na kututoa katika shimo lisilo na mwisho na kutufikisha hapa tulipo, na tunaomba pia zaidi kwamba tuendelee vizuri katika hii vita ya kiroho ambayo tunaendelea nayo vizuri. Kwa hiyo katika mistari hiyo ambayo tulikuwa tumeishikilia kwa muda mrefu ni hiyo, kama walivyotangulia kusema watoto, inatoka Isaya 19 mstari wa 16 hadi 20. Hapo imemwelezea kabisa jinsi mzaliwa wa pili atakavyokuja na hiyo lugha atakayoikuta kwa wakati ule ambao sasa amekuja na ameikuta. Maana Eden ya zamani ni tofauti na sasa hivi, ukienda itaitwa kitu kingine, lakini ndio ardhi ni ile ile. Ushahidi ndio huo kwamba ardhi ndio hii hii ambayo wazee wetu, manabii, mitume waliipitia, nasi ndio humo humo tumo, bila kujua kwamba historia kumbe ilinyang'anywa. Tuliibiwa historia yetu, wakaichukua wao ambao wanajiita pale Palestina kwamba wao ndio Israeli, wakati tunajua kabisa kwenye Zaburi 83 inasemea kabisa kwamba pale waliiba ile kwamba Israeli isisikike tena, lakini tunajua pia hata sio jina Israeli bali ni Tombwa Nebila badala ya Israeli, na ndio maana hata Israeli bado ipo hiyo ya feki, ila yenyewe original ambayo ni ndio kweli halisi wa Israeli ilivyokuwa ikitamkwa hapo zamani, Tombwa Nebila. Ndipo tunasimamia hii mistari, tunarudia tena Isaya 19 mstari wa 16 hadi 20 ilielezea kwamba atakuja kwa wale watu waliokuwa wanaonewa. Ni wakina nani kwenye huu ulimwengu wanaonewa zaidi ya sisi weusi? Hata uende wapi unakuta ubaguzi wa rangi, ni mweusi tu ndo anayebaguliwa. Inaonekana hii rangi nyeusi ni laana, wakati nyeusi ndio asili ya kila kitu. Maana hizi nyeupe, ngozi nyeupe, wazungu wamekuja ni baada ya anguko, tuliwazaa wenyewe sisi katika haya matumbo yetu haya, tukawazaa tukawatoa, hao ndo wanaoitwa watoto wa Nefili kwenye Mwanzo 6:1 mpaka 4. Kwa hiyo tukiendelea tena mstari ule wa kwenye kitabu cha Daniel 7 mstari wa 13 hadi wa 14 imeelezea ni jinsi gani hao wawili walitabiriwa kuja, na huyo hapo aliokuwa anaelezewa zaidi sana anapewa makabidhiano, anapewa mamlaka, anapewa, iwapo sio kwamba anapewa muda ule, ni hiyo ilikuwa ni kiroho kwamba kila kitu kilishafahamika kwamba atakuja na hayo mamlaka tayari alishakuwa nayo, na ndio maana yupo leo hii, na hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikatikisa, yani kikazima huu kweli, hakuna. Na ndio hicho ambacho kinatupatia tumaini lililo halisi, lililo hai, kwamba kweli kweli tunaishi katika neno lake ambalo linatuongoza kupitia watakatifu wake. Hivyo tuko na mzaliwa wa pili ambaye yupo Ufaransa, yupo hapo Cameroon. Yeye anaendelea kutoa hii kweli kila wakati. Ndio huyo ambaye kwenye Daniel 7 mstari wa 13 14 ameelezea kwamba alipewa hiyo mamlaka, utukufu na ufalme ambao hautakuwa na mwisho, na ndio maana yupo, ataendelea kuwepo Na hivyo atafanya kile alichokuwa ametabiriwa kwamba atafanya, na kweli anakifanya. Tunaona katika hii damu, macho yetu ya damu na nyama. Kwa hiyo tunaona tena katika mstari wetu mwingine wa Mathayo 24. Mathayo 24 nayo imeelezea mstari wa 14 kwamba tena habari njema za ufalme zitakuja kuhubiriwa. Zitahubiriwa tena kwa mara nyingine. Ni hapo ni baada ya Kristo wa kweli kudumanemu la Jokisabe alivyokuja kuzihubiri wakati ule, na akisema kwamba atakapokuja huyo msaidizi mwingine atakuja kutuweka katika kweli yote. Na ndivyo alivyokuja na ndivyo alivyofanya. Kwa kweli utukufu ni kwake Lóba, yeye asielezeka. Tukiangalia tena mstari mwingine wa kitabu cha Mathayo 24:14, Yohana 14 mstari wa 16, ule pale ulielezea kabisa kwamba mimi nitakapokuja, mimi nitamtuma msaidizi mwingine ili aje awe nani na ulimwengu hautamuona. Ni kwamba kweli kweli kwa walio wengi bado wanaendelea kujiuliza mnapata wapi haya mambo, lakini yapo na ulimwengu, na kwa sababu hii kweli haijaja kwa watu wote kabisa, hapana, walishajulikana wale walio wake, na ndio maana mambo yanakuwa namna hii. Na hata ukiangalia kwenye Yohana 14 hiyo hiyo mstari wa 26 anasema kwamba atakapokuja tena huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, atawafundisha na kuwakumbusha yale yote ambayo Kristo, mimi yeye wakati huo anaongea, ambayo Kristo alikuwa anayasema. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo, na kweli ndio hayo hayo anayoendelea kuyazungumza kila wakati. Na ndio maana tunashukuru, tumejaa shukrani kwamba kwa vithibitisho vya maandiko hayo ambayo ni kwa uchache, lakini vinaonyesha na vina mantiki kwamba si Roho tu Mtakatifu ambaye atakuja kutufundisha asiyeonekana, ni roho tu hivi iko hivi hivi, hapana, bali ni mtu ambaye atafanyika, huyu Roho Mtakatifu atafanyika mwili ili kwamba mzaliwa wa pili Zulula 100 apate kuja kutufundisha na kutukumbusha yale yote ambayo Kristo aliyasema. Na ndivyo hivyo kwenye Yohana 16 mstari wa 7 hadi 15, hapo ndipo alipoelezea zaidi sana akisema kwamba atakapokuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Atauthibitisha ulimwengu kuhusu hivyo vitu vitatu. Na pia haijaishia hapo, akaendeleza na kusema kwamba atawaweka katika kweli yote, naye hatanena kwa maneno yake mwenyewe, yani kwa matamshi yake mwenyewe, bali kwa sababu yeye anaye Roho Mtakatifu, na ndiye mtu pekee ambaye yuko na Roho Mtakatifu katika huu ulimwengu. Ndiyo maana anasema kwamba atayanena yale ni kwa ajili ya yule Roho Mtakatifu aliye naye kumweleza yale yote ambayo anatakiwa kutueleza au anapaswa kutufahamisha sisi tulio wake. Tunashukuru kwa kweli kwa ajili hiyo. Tuimbe kidogo tumalize. Tuimbe wewe. Anza basi ule wimbo.
You are my strength when I am weak. You are the treasures that I see.
You are my treasure that I see.
You are my all in all.
Oh, sauti. Oh,
Seeking you as a precious good, just to give up I'll be a fool.
sauti.
You are my all in all. Taking my sins, my cross, my shame, rising again, I'll praise your name. You are my all in all.